Na litatimia na ambalo tunalingojea kwa hamu walio wengi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wababa, Yesu asifiwe. Sijasikia wamama kule, Yesu asifiwe. Kama alivyosema atakuja. Lakini pia Mathayo huyo huyo mstari wa 14:35 anasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna anayeijua. Yake Mungu anasema kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa maana Nuhu aliwaambia sana watu watubu dhambi, walikataa, lakini baada ya hayo walifunikwa na maji. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni tukio ambalo ni la kipekee, ni tukio ambalo kila mmoja atataharukishwa na hilo, kila mmoja atashangazwa na hilo, kila mmoja kama ni kupata furaha utapata furaha, lakini pia kama ni kupata aibu siku hiyo, lazima aibu ipatikane. Mara nyingi zaidi kuliko kuja kwa Yesu Kristo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kuja kurudi kwa mara ya pili kwa Kristo kunatajwa mara nane, kunatajwa mara nyingi kuliko kuja kwa Kristo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni tukio ambalo tunalingoja. Yesu asifiwe. Linangojewa, linangojewa na watu wengi sana. Watu wengi wanajiandaa kwa ajili ya tukio hilo. Hebu twende kipengele kingine, sababu za kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili.